Mzizima Dabi ilitamatika, wekundu wa Msimbazi wakigawa dozi kwa Azam FC. Azam FC alimaliza mechi kwa kuchukua vidonge vitatu vikali kutoka kwa Simba baada ya kukubali kichapo cha goli 3-0, goli 3 kwa mtungi, kwenye mchezo ambao wengi waliamini Azam FC anaweza akafanya jambo mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokana na matokeo yao ya hivi karibuni kuwa ya kusuasua, lakini mnyama ni mkubwa na siku zote mkubwa ni mkubwa tu. Azam FC amekalia chuma tatu pale Lupaso Benjamin William Mkapa. Mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Said anasema no offside, clear goal for Azam FC not given, kwamba hakukuwa na offside, ni goli sahihi na Azam FC hakupewa goli kutokana kwamba line 1 mwamuzi kutoka Afrika Kusini alipinga. Ni mwendelezo wa matukio ya kustaajabisha kwenye waamuzi wa soka. Mlizani kwamba ni Watanzania pekee ndo wana makosa, basi wameenda mbali, wamemweka Msudani naye kaya kanyaga na kawanyima Azam FC goli ambalo huenda walingerudisha matumaini kwenye mchezo wao ambao walipoteza alama zote tatu. Mwamuzi msaidizi namba 1 kutoka Sudan Mohamed Ibrahim Abdalla ni mmoja wa waamuzi kutoka nchini huko kwao, ambapo nchini kwa makubaliano yupo nchini kwa makubaliano kati ya TFF na shirikisho la soka kwao kucheza soka hapa ili kubakiza viwango vyao katika level ya juu. Mechi ya kwanza akichezesha ligi yetu baada ya kukaa muda mrefu bila kucheza, anakutana na Mzizima Dabi, anafanya makosa mawili makubwa ya sheria namba 11 offside. Moja kati ya sheria ngumu sana kwenye soka ambayo inaamliwa na waamuzi wasaidizi pekee. Bao ambalo alifunga Idi Nado halikuwa offside kwa kuwa Nado alikuwa nyuma ya mpira wakati Fontes anajaribu kufunga mpira uliporudi baada ya kugonga chuma. Ilikuwa halali kwa kufunga kwa kuwa alikuwa onside wakati mpira unaelekea golini na kugonga chuma kisha kurudi, unapaswa kuwa mbele ya vitu viwili ili uhesabiwe kwa offside. Kwanza mpira wenyewe na pili ni mlinzi wa pili wa mwisho, the ball itself and second last defender. Tukio la pili ni offside ya Edwin Balua ambayo Simba walinyimwa na huenda wangefaidika nayo, nalo haikuwa offside vile vile, lakini mwamuzi akaamua kuwa offside. Binafsi najipa muda nikiamini ubora unakuja na kucheza. Mohamed na wenzie hawajacheza kwa muda mrefu, nadhani wamepoteza touch ya mchezo na ni kama wanaanza tena baada ya mizunguko kadhaa ya michezo ya ligi. Nitakuja kama yaliyomo yamo au kama chingutwa. Nimesikia sehemu watu wakichambua kwamba bao la tatu la Simba lilipaswa kwa offside kwa kuwa mpira uligonga nguzo ukarudi, lakini kama golikipa angeucheza isingekuwa offside. Hapana, hata kama uligonga nguzo mwamba au kipa kucheza, kama mfungaji angekuwa kwenye nafasi ya kuotea, hiyo ni offside tu. Kinachoangaliwa ni wakati Fred Kouablan anaupiga mpira, Duchu alikuwa nafasi ya kuotea au hapana. Kama hakuwa offside, basi hata kipa aucheze au ugonge mwamba inabaki kuwa bao kama halikuwa offside. Hata pia kipa acheze inabaki kuwa offside tu. Bin Kazumari Mtipa Jemedari Saidi akizungumza kuhusu matukio mawili ambayo yalitokea kwenye mchezo Azam dhidi ya Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi akishinda goli 3-0 huku Azam FC akipoteza alama zote tatu, huku mambo mawili ikiwa ni offside ambayo alinyimwa Simba Sports Club kwa Edwin Balua, nafasi ambayo huenda Simba angeandika bao lingine, lakini goli ambalo aliifunga Idi Nado ambalo huenda lingerejesha matumaini ya Azam FC baada maana alikuwa anasawazisha bao la kwanza. Kwa hiyo basi bado mwamuzi kutokana kwamba ana siku nyingi hajachezesha mechi, huenda anajitafuta, huenda akajipata. Nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema Jemedari?